Twendeni tukapate kuweza kuanza somo letu la siku ya leo. Na leo tunaenda kujifunza kitu ambacho mimi nakisema hivi, nimekiandika kwa kichwa cha habari hichi hapa. Mungu hakatiwi tamaa. Mungu hakatiwi tamaa. Kikongo tunasemaje? Yaani ile unasema sasa, Bwana sitaki tena sasa, simfuati Mungu tena. Sitaki tena sasa Mungu nimuombe tena. Nimechoka. Hiyo ni maana yake nini? Kikongo unaweza kusemaje? Hivyo hivyo usikate tamaa, si ndio? Sawa. Mungu hakatiwi tamaa. Mungu hakatiwi tamaa. Hilo ndilo somo tutakaloenda kujifunza, kuweza kuona katika somo hili jinsi gani ambavyo watu wengi wanaanguka, watu wengi wanashindwa kusimama katika msimamo wa kusimama na Bwana hata mwisho. Mwisho wa siku watu wengi wanaishia tu kukata tamaa, Bwana shida ni nini? Ya? Watu wengi wameacha kuja kanisani, wamekata nini? Tamaa. Wamejifunza, tumefundishana, mwisho wa siku wakaanza kusema ni Bwana mimi sioni kama naweza hichi kitu. Kama vipi basi mimi ngoja niendelee na mambo yangu, ngoja niende kwenye makanisa yangu, ngoja nikafanye mambo yangu. Wamekata tamaa. Hawajataka kuweza kusimama na Bwana hata mwisho, kuona jinsi gani Mungu anavyoweza kuwasaidia hata wakatoka katika kile ambacho kinawasumbua. Amina. Tutaenda kuanza na kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Ndio tutaenda kuanza mahali hapo. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Amina. Andiko letu la kwanza tunasimama kama tulivyoweza kufanya hapo katika Yesu Kristo. Na neno letu la Bwana linatuambia kama ifuatavyo. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 na ule mstari wa kwanza na hata ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu na wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mojawapo ya hao. Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda akaihifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Mstari wa 4, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Haleluya. Amen. Tunaweza tukaketi. Sasa ngoja nikupe ushuhuda kwanza ili tuweze kwenda. Najua nikikupa ushuhuda itakupa moto kuweza kutaka kujua zaidi kuhusiana na hili somo. Kwa nini ninasema Mungu hakati tamaa? Kuna dada mmoja nilikuwa ninamuongoza kwenye maombi kwa mtandao. Sasa nikawa nina maombi naye ya private, ya binafsi. Sasa alikuwa anatamani sana kuolewa huyu dada. Alikuwa anatamani sana kuolewa. Yaani sasa tukawa tunaomba, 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 yani tuliomba, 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 hamna chochote, hamna cha jibu yale maono, sijui labda mwanaume wako mwaka fulani, yani kimya. Kimya. Yule dada nakumbuka alinipigia simu akamwambia, mtumishi, mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Kuanzia leo kama Mungu atataka anijibu anijibu, asipotaka kunijibu yani siombi tena. Mimi ndo basi tena sitaki. Sasa nikawa najaribu kumuongelesha. Sasa hivi kweli unachokifanya ni sawa? Mbona sikuelewi? Mtumishi, mimi yani amekomaa amesimama, mimi kabisa nipige magoti nianze kumwambia Mungu eti Mungu ni Mungu, mimi nakwambia mtumishi, kuanzia leo sitaki hayo mambo. Maana yake unajua ni nini? Amemkatia Mungu nini? Tamaa.
Kamkatia Mungu tamaa, kaomba, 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 lakini hamna kitu. Yaani nimeshiriki mpaka mimi nimeshirikiana naye, mtumishi, tuombeane kwenye hili swala. Tuliomba, tuliomba, sio siku tatu, sio siku mbili, sio siku tano, tuliomba, yani tulikuwa na mfululizo, tuliomba tukaomba. Mimi mwenyewe sasa ni ile tu kuto kwangu kukata tamaa, nikaa naendelea naye, tunaenda naye, naenda naye, namtia moyo, tuendelee, tusijali, Mungu mbona atabariki. Yule dada akafika hatua akanipigia sana, akasemaje, mimi nipige magoti eti Bwana angalia mume, sio mimi, sio mimi. Amemkatia Mungu nini? Tamaa. Mwingine nilikuwa na ndugu wengi wengi, sababu ninaongea na vijana wengi, naongea na baba na mama na wengineo. Nakumbuka kuna ndugu mmoja ambaye huyu ndugu kiukweli alinigusa kwa sehemu katika huduma niliyoifanya. Huyu ndugu alikuwa anasumbuliwa na kufanya masturbation. Nikisema masturbation naelewa Kikongo. Kikongomani inaeleweka hivyo. Alikuwa anahangaika na kufanya hiyo masturbation. Sasa huyu ndugu akawa ananitafuta akaniambia, yani mtumishi, nimeomba, nimeomba, nimefunga. Yani mimi mpaka hapa, yani mimi mpaka hapa anaponiona mtumishi, yani naona hata shida kupiga eti niombe, nimuombe Mungu. Sioni najibiwa. Sikumbuki ni miaka mingapi aliyoniambia. Yani ni miaka na miaka anateseka na hicho hicho kitu kimoja. Miaka na miaka. Mimi nikamwambia hivi, mtumishi wa Mungu. Nakumbuka alinitafuta. Mimi nikamwambia mtumishi, sikia. Mtumishi, Mungu si kana kwamba hasikii, ila kuna kitu tu hakijakaa sawa. Wewe tuendelee kuomba, tuombe, tuombe. Mtumishi wa Mungu, nilimshawishi, nikamshawishi, nikamvuta. Tuombe tu. Mbona shida ni nini? Tatizo iko wapi? Tuombe, Mungu anaweza anajibu. Yule ndugu ninaomba naye ananipigia simu siku nyingine. Mtumishi wa Mungu, ndio maana nikakwambia tupo kwenye mfungo tunaomba hapa, tunafanya jeni tunaomba, lakini nimeshindwa. Nimerudia tena, nimefanya kile kile. Mimi nikawa namwambiaje, ndugu, usikate tamaa. Tuende. Hivyo hivyo hivyo, si tumeanza? Yeah, tuende. Tuone tunaishia wapi. Pambana, pambana hivyo hivyo. Ananipigia tena, da, mtumishi wa Mungu, yani sijui ni kitu gani kinanikuta. Ndio maana nakwambia tuache tu, shida ni nini? Acha tu mimi niendelee tu na maisha yangu haya haya tu. Nikamwambia hapana. Hapa mpaka mwisho, twende, twende, twende. Tumepambana, tumeenda. Yani wakati nipo naye kwenye maombi sijui alianguka mara ngapi sijui. Alianguka na akaanguka na akaanguka na akaanguka. Lakini mimi nikawa nazidi kumwambia Bwana we, twende, twende. Yeye kwenye akili yake akawa anasema mimi, mtumishi bwana, mimi bwana ya mambo basi. Mimi nikamwambia sasa mtumishi, mimi niko na wewe, naomba na wewe, napiga magoti, wewe sasa uko mbali, mimi niko huku, ninaomba kwa ajili yako wewe. Tena mimi tena unataka nikatishe tamaa kisha hapana. Tuendelee. Nakumbuka wakati ukafika akanipigia simu, mtumishi wa Bwana, sijawahi kuvuka wiki, sijawahi kuvuka wiki mbili. Mtumishi, ninavyokuambia sasa, kaniambia na miezi mingapi sijui. Tuliachana, kuna wakati tukaachana. Anakuja kunipigia simu, mtumishi, yani sasa nakwambia ni kama, sikumbuki ni mwezi wa ngapi, ananiambia ni mwezi wa kitu, sijaweza kufanya ile masturbation. Mimi nilivyosikia kile kitu nikasema huyo si ndio Mungu sasa? Huyo si ndio Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtumishi, tulipokuwa tunaendelea kuomba, kweli najua kuna wakati ukasema tunaacha, mimi nikasema safi tu, nikawa naendelea mwenyewe. Na nakwambia mtumishi, leo hii yani sijui kitu gani kimenikuta, yani nimeona namba yako kwenye mtandao, nimeona nikupigie nikwambie bwana mtumishi, Mungu amefanya. Nikasema huyo ndio Mungu. Sasa kuna watu wangapi wanaomkatia Mungu tamaa? Wanaomba, wanaenda, wanaenda, baba, inatosha. Mimi bwana nimechoka, siombi tena, sitaki. Ninaomba, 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 hamna lolote, hamna chochote. Baba, mimi sitaki. Wako wengi sana wanamkatia Mungu tamaa wakidhani ya kwamba katika kumkatia Mungu tamaa basi ndio kama vile wanajipatia msaada, kumbe ndio wanajiangamiza tu wao wenyewe, wanajipoteza tu wao wenyewe. Haleluya. Tulicho hichi kukisoma hapa kwenye hii Wafalme, huyu ni Nabii Eliya. Nabii Eliya alichokifanya, aliwakusanya manabii wa uongo wote akawachinja. Akawakusanya manabii wa uongo wote akawachinja. Alipowachinja, kulikuwa na yule mwanamke ambaye alikuwa ni mkubwa wao, Yezebeli. Tunamjua Yezebeli jamani. Yezebeli. Watu hata yani Yezebeli watu wanafahamika sana kwenye Biblia. Sasa Yezebeli akatuma ujumbe akamwambia Eliya, akamwambia jisikia Eliya, yani miungu mapepo wanifanyie nguvu, na kwambia kesho wakati kama huu unaopokea ujumbe, na wewe roho yako itakutoka. Maana yake na mimi nitakufanya, nitakuua, nitakukata kichwa na wewe. Eliya alivyoona hicho kitu, mbio, nakwambia mbio, akakimbia akakimbia akakimbia, akafika mahali baada ya kuomba kitu ambacho kitamsaidia, alichokiomba yeye akasemaje? Mungu uiondoe roho yangu. Yaani alijiombea yeye mwenyewe Mungu amuue. Ndicho Eliya alichokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikata tamaa kiasi kwamba mpaka akasemaje, Baba, si uniue tu, mateso haya, shida hizi. Jamani, wangapi wanaombaga hivi? Si wapo wengi wanaombaga hivi. Baba, bora unichukue tu, mateso gani haya naishi? Baba, angalia maisha gani, chakula chenyewe, Baba, nichukue tu, uniondoe. Nakumbuka kuna watu kadhaa nishawasikia washanipigia simu, yani wananiambia maneno haya tunayosoma kwenye Biblia. Mtu anajiombea, yani Mungu amchukue afe. Nakumbuka mmoja ni nabii ambaye tuko naye kanisani. Anasemaje, mtumishi, nishafika wakati nilikuwa napitia, nikapiga magoti nikawa namwambia Bwana, Bwana, Baba, hebu nichukue tu, nitoe kwenye hii dunia sasa. Mambo gani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu kakata tamaa kiasi kwamba mpaka anajiombea kufa yani. Yaani mtu kamkatia Mungu tamaa, yani mpaka anasema Baba, hebu niue sasa, hebu nichukue tu nitoe hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hicho ndicho alichokifanya Eliya. Lakini ukiendelea kusoma mahala hapa unapata kuona, hebu tusome huu mstari wa ngapi? Mstari wa 5. No, mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 6. Mstari wa 5 mpaka wa 6. Tusome mahala hapo uweze kuona kitu hapo. Utaona kitu hapo. Yaani baada ya yeye kuomba lile ombi la kutaka kujiua, kumtaka Mungu akapate kumuua, ampoteze, amuondoe, ona Mungu alichomjibu sasa. Mstari ule wa 5 na 6 anasema hivi, naye akajinyosha akalala chini ya mretemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kaomba kufa, Mungu kamjibu kula, huna adabu wewe. Unajua saa nyingine njaa zikisumbua ndugu zangu, mawazo ya hatari hatari yanakuja. Yeah, chezea njaa wewe. Yaani njaa inaweza kukufanya ukapata hasira. Uongo kweli jamani? Yaani njaa inakufanya unapata mpaka hasira, mtu akikuongelesha unaanza sitaki bwana. Sasa naona Mungu kwa sehemu alimuelewa Eliya. Eliya aliomba vile, aliona huyu analialia hapa kwanza, moja sawa, katishwa maisha yake atakufa, lakini kinachomsumbua hapa pia njaa. Njaa inamsumbua hapa. Malaika, hebu nenda kampelekee chakula yule ale kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Njaa sio mchezo. Mungu akaona kabisa, kuna huyu hata nikiongea naye vivi hata nielewa. Hebu ngoja kwanza nimpe chakula kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu tulikwisha kujifunza ndugu zangu. Kuna somo tukajifunza kwamba kila kitu kina wakati wake. Kila kitu kina nini? Kina wakati wake. Kuna wakati unaweza ukaomba kitu, Mungu akikuangalia akikupima, wakati wako wa kujibiwa bado. Unachokiomba ni kizuri, ni sawa, lakini wakati wako wa kujibiwa Mungu akipima, akiangalia, unaona mimi hapa huyu hata nitukuza huyu, atajiinua tu, atapata kichwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu yangu inabidi uelewe na ufahamu. Ndugu zangu, Mungu hakatiwi tamaa. Mungu hafanyi. Yaani usimkatie Mungu tamaa. Eti umeomba, umeomba Mungu hakatiwi tamaa. Sikiliza nikueleze. Kuna wakati ambao unamfikia kila binadamu. Hichi kipindi kuna wakati unamfikia kila binadamu. Hichi kipindi ni kipindi unafanya maombi we na hakuna jibu lolote unalolipata. Uongo kweli? Na ukiangalia upo kwenye wakati mgumu, upo kwenye wakati ambao ni mzito, Yaani ukiangalia, yani kama ni mzigo uliobebeshwa, yani unasema, yani unatamani kama vile radi ipige kutoka mbinguni, pa Mungu akujibu bwana. Lakini unaomba, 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 kimya. Mungu ajibu. Hichi kipindi kinapowakuta watu ndio wakati ambao watu wengi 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 wanaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kipindi unakuta ndugu yangu, tatizo limekumba familia yako, unakuta jambo yani linakusumbua akili kweli kweli. Kila ukiomba unawaambia watu, jamani nisaidieni kwenye maombi, huku nisaidieni kwa maombi, huku natafuta nisaidie, huku natafuta nisaidie, unaombewa kidogo la kimya. Uongo ukweli kanisa? Hilo jambo linatukuta sisi wote, sio sisi tu hapa kwenye kanisa. Kila Mkristo, yani kila anayejiita mimi ni Mkristo, hili jambo kuna wakati linamkuta, na Mungu anakuwa na sababu kwa nini analiruhusu. Ndugu zangu, Biblia inasema Mungu si kiziwi hata ashindwe kufanya kusikia. Mungu ana sababu kusema ya kwamba kijana wangu, binti wangu, ndio unachokiomba ni kizuri, lakini upokee chochote. Ndio wakati ule ugonjwa umekamata na kwambia, yani wakati ule ambao shida, yani ukipima lile jambo, yani uelewi. Watumishi wote kwenye simu uliowasevu, yani umejaribu kutafuta huyu, umetafuta huyu, umetafuta yule, umetafuta, wewe mwenyewe umepiga magoti, umelia, Baba nijibu, Baba nijibu, lakini yani kimya. Elewa ndugu yangu, hicho kipindi kinawakuta kila mtu anayejiita Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninasema hivi, wakati ukifika hichi kitu kikikutokea, usije ukamkatia Mungu nini? Tamaa. Ukajikuta unaomba, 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 usimkatie Mungu nini? Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Tanzania nilikuwa nimekaa sehemu, mama mmoja, nilikuwa nipo na mchungaji. Mama mmoja mtoto wake ni mlevi. Mtoto wake ni anakunywa pombe, yani ukimwangalia handsome boy, yani lakini yani pombe imemfanya amebadilika. Sasa nipo na mchungaji pale tunaongea, mama vipi inakuwaje? Mama yule ndo anaanza kusema yule ni mtoto wangu yule. Tulikuwa hatujui. Nimemzaa mimi yule. Sasa hajui kwamba sisi ni watumishi. Sasa mchungaji akamuuliza, wewe unaonaje ukampeleka kanisani? Nimezunguka, wamekula sadaka zangu, wamekula yani. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuzungumza pale, yani kwa namna anavyoongea, yani kamkatia Mungu, yani vile tu anavyoongea unajua kabisa, yani huyu hapa hatua aliyoifikia, yani kwake na Mungu, yani kwenye hichi kipengele cha kusema huyu mtoto kakata tamaa, yani kajizima kabisa, kana kwamba Mungu hili jambo hapa hawezi. Mama, Mungu anaweza. Baba, nilienda kanisa fulani, baba lelele, wakaniambia nitoe sadaka, nikatoa sadaka, nikaenda kanisa fulani, nikatoa sadaka, nikaenda kanisa fulani, Bwana we, story aliyotoa hapo, yani wewe mwenyewe ukifikiria na ukisikiliza kwa sehemu unaweza kukuingia kwenye akili ukasema ila huyu mama kapita. Ndio maana narudia ndugu zangu, kuna kipindi Wakristo wote, kuna kipindi utaomba unachokitaka na kama vile Mungu asikie. Yani ni kama vile Mungu kakufumbia masikio, yani kama sitaki. Kweli kuna vitu vinavyoweza kumsababisha Mungu akafumba masikio, vipo. Lakini sikia nikwambie, unaweza kawa ulimwambia dada, ukamwambia kaka, ukamwambia mtumishi yule, ukamwambia mtumishi yule. Unashangaa hata maombi ya wale ambao unawasema ni watumishi wa Mungu yote mpya, kama vile Mungu asikii. Kuna sababu Mungu anatengeneza. Yaani kuna sababu Mungu anachokifanya. Sikia, Biblia inasema kwenye kitabu cha Kitabu kile cha Yakobo, Yakobo sura ya 5 mstari wa 15. Biblia inasema na kuomba kule kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, hata dhambi zake Bwana atazisamehe. Maana yake ni nini? Wewe ukija hapa huna imani. Mimi imani yangu mimi hapa, imani yangu mimi tu mimi hapa. Mimi nikasimama tu na imani yangu, nikasema Baba, kwa jina la Yesu Kristo naamrisha pokea. Unapokea. Kwa imani yangu mimi hapa. Sasa cha kufikiria na kuwaza, yule mama kazunguka, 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 hajapokea jibu. Je, Mungu hasikii? Haoni shida ambayo anaipitia? Anaiona. Lakini Mungu aliye mbinguni ana sababu. Usikute mimi nilichokuwa nakiwaza, aliweka tegemeo kubwa sana kwa watu nje ya nani? Nje ya Mungu. Ikafika hatua akawamfanya mwanadamu mwenzake kuwa Mungu, akamuondoa nafasi ya Mungu pekee. Usikute ndio maana labda akazuia. Mimi nilivyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndugu yangu, kuna kipindi cha kupitia masumbuko, kuna kipindi cha kupitia shida, kuna kipindi cha kupitia mambo mazito na magumu. Kicho kipindi usishangae ukaomba, unapambana, unafanya, unaambia yule, unaambia yule na haupokei majibu. Usishangae sana. Bwana Yesu asifiwe. Isikustue ukaishia katika hii hali ya somo la leo ukamkatia Mungu tamaa. Ndugu yangu, Mungu hakatiwi tamaa. Mungu afanyaje? Hakatiwi tamaa. Tuelewe kwenye hichi kipengele kwanza. Imani ni kitu gani? Tujifunze hichi kitu hapa kwanza. Imani ni kitu gani? Imani ni kitu gani? Tukasome kwenye Biblia kwanza. Imani ni kitu gani? Tufungue kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 6. Waebrania sura ya 11, 11, mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza tutaruka tutasoma mstari wa 6. Biblia inasema nini kuhusu swala la imani? Biblia inazungumza nini kuhusu swala la imani? Sikiliza. Biblia inasema hivi, swali langu ni imani ni kitu gani? Biblia inajibu, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudia tena. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake hili andiko ni nini? Maana yake ni hii hapa. Imani ni kuwa na ile hali ya uhakika kwamba kitu fulani kitatokea, jambo fulani linatokea, ingawa sasa mbele ya macho yako hakijaonekana. Hicho kinaitwa nini? Imani. Miongoni mwa watu ambao wana imani kubwa, miongoni mwa watu ambao wana imani kubwa kweli kweli ni watu wanaouza vitu, wafanya biashara. Unakuta mama anayepika chakula, anayeuza chakula, si ndio? Anaenda anauza mchele, anaenda anauza hiki, anauza kile, hajaona mteja hata mmoja wa kuja kuuza, hajamuona. Lakini yeye anaenda anauza, anapika, anakaa anasubiri. Imani yake inamwambiaje? Watu watakuja na watafanya, watakula. Imani kwa wafanyabiashara kubwa sana wanayo. Mtu yuko radhi, anatoka hapa Bunia anaenda mpaka Kinshasa, anaagiza mzigo Kinshasa, hajamuona mteja hata mmoja bado, hajamuona hata mmoja wa kuuza, lakini anatoa mzigo wake kule anauleta Bunia. Hajui kwamba njiani pale kutakuwa na nini, kutakuwa na ajali, gari lake linaweza likaanguka, gari lake linaweza kupata shida, gari lake linaweza kupata changamoto. Haangalii hicho. Anachokiangalia, nimeshatoa faranga yangu, nimeuza mzigo, nina uhakika mzigo utafika Bunia, nitauza wote, utaisha. Hiyo inaitwa nini? Imani. Inaitwa nini? Imani. Hiyo ndio inaitwa imani. Sasa Wakristo wengi tunapozungumzia swala la imani, wengi wanapata shida, wengi wanapata changamoto, wengi wanapata tatizo kuhusiana na hili swala la imani. Wanaomba, wanaona, wanaomba, wanaomba, kwa sababu hawaoni kile kitu mbele ya macho yao, wanakata tamaa, wanaiua ile imani iliyokuwa ndani yao kwa sababu hawaoni kile kitu mbele yao. Shida iliyokuwepo kwa Wakristo wengi, tatizo lililokuwepo kwa Wakristo wengi ni hii hapa moja. Wengi tunaziona shida zetu hapa mbele, Wengi tunaziona taabu zetu, tunaziona ziko hapa. Unaona kile unachokisikia sasa, unaona kile kinachotokea sasa, ila imani ya kwamba kile kitu kitaisha, kitapita, kitaondoka, hapo ndo Wakristo wengi tunapata shida. Tunahangaika hapo tu, hapo tu. Yaani ugonjwa unapokuja, mtu anaangalia ugonjwa. Mtu anaangalia nini? Ugonjwa. Haangalii kupona. Maana imani ni kuwa na uhakika kwamba kile kinachokuja kufuatia hapo mbele. Haleluya. Wakristo wengi tumefikia hatua ya kwamba, ndugu zangu, sisi tunaangalia vitu vilivyokuwepo katika macho yetu. Unaona shida iliyokuwepo katika familia yako, unaiangalia hapa, uangalii mbele. Unaona tatizo tu lililokuwepo hapa, nao unaomba, Baba, kwa jina la Yesu nakuja mbele zako Bwana, niangalie Mwokozi, niangalie mtukufu, ninakuja. Unaomba, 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 huoni chochote. Kinachoonekana ni kile tu tatizo lako liko hapa. Mume anakupiga, labda sijui familia isikii, watoto hawaeleweki, hupati kazi, hakuna hiki na kile, ndio kilichokuwepo mbele ya macho yako hapa. Sasa muda wote kwa sababu unakiangalia, una kile cha mbele hukioni, unaanza kuona Bwana hii bwana hii bwana mambo hii bwana hii sio hii. Hii sio kabisa. Kana kwamba Mungu hapa hamna chochote hapa. Labda niwaulize swali. Mara ngapi tumegaili juu ya kuombea vitu hapa? Mara ngapi? Nikuulize tu hilo swali, sio lazima unijibu kwa mdomo. Lakini mara ngapi umegairi, yani umesema, umekata tamaa ukasema Bwana mimi siombi tena juu ya kitu fulani? Mara ngapi? Uliomba kwa ajili ya mtoto, ukaomba, ukaomba, ukaomba kwa ajili ya mume, ukaomba, ukaomba, ukaomba kwa ajili ya kazi yako, ukaomba we. Imefika tu kaza, Bwana. Tunacheka kama mazuri, lakini mara ngapi tumefanya hivyo vitu? Mara ngapi kiukweli? Ni mara nyingi kiuhalisia, yani pasipo hata kunijibu. Wengi hapa, hata mimi nasemaje, mimi mwenyewe niko hapa, nimesimama hapa, niko hapa. Mimi mwenyewe nishagaili sana. Ngaona Bwana Mungu baba, kama unaona hili jambo na Bwana kabla ya kujifunza juu ya hili swala. Mara nyingi watu wengi tunapitia shida, tunapitia changamoto, tunapitia magumu, tunaona mambo hayaendi, tunaona vitu haviendi, tunaomba, tunaomba, tunapoona majibu hayaji, tunakata tamaa, tunaona Bwana Bwana mimi sitaki tena. Lakini hebu ona Yesu anachotuambia. Tuende kwenye kitabu cha Luka. Ona Yesu anachokisema hapa. Luka sura ile ya 18, Luka 18 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Luka sura ya 18 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Ona Yesu anachotufundisha mahali hapa. Ona Yesu Kristo anachotuelekeza. Tunaomba, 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 Yesu Kristo anatuelewesha kitu gani? Sisi ambao, ama niseme wewe ambao umekata tamaa juu ya Bwana, umemkatia Bwana tamaa juu ya kitu ulichokuwa unamwombea, ukana Bwana sitaki tena. Mimi naamua kuenenda na mambo yangu, naamua kufanya vitu vyangu. Sikiliza Yesu Kristo anachokisema hapa. Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Wala wasifanyaje? Wasikate tamaa. Sikiliza sasa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Huyu kadhi ni nani? Wale watu wenye advocate. Nani? Wakina advocate. Nikisema advocate mnaeleweka eh? Advocate jije, hivyo hivyo, yule mtu ambaye anasimama kutetea. Umeona? Hivyo hivyo. Kumbe mimi nilikuwa naitwa avocado. Oh, we. Okay, sawa. Advocate jije, yes. Mimi nilikuwa naliita tunda hapa kumbe. Oho. Sasa inasema palikuwa na kadhi, huyo kadhi ndio hiyo advocate katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane. Mwanamke nani? Mjane, aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijilia daima.
Bwana Yesu akasema, msikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Je, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mwaminifu kwao? Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anatupa mfano juu ya mwanamke mjane ambaye aliweza kuwa anamfuata huyo advocate, mwanasheria, sisi Tanzania tunamuita, alivyokuwa anamfuata na kumwambia nipatie haki yangu, yule mtu yule ni mwenye ana haki yangu, nipatie haki yangu. Alikuwa anaenda anamfukuza, anaenda anamfukuza, anaenda anamfukuza. Ikafika hatua huyo advocate huyo akasema nisipomfanyia anachokitaka huyu atanisumbua. Akamjibu jibu lake. Sasa ndio Yesu akauliza akasemaje, sasa si umemwona yule mtu dhalimu yule mtenda dhambi alichokifanya? Sasa baba yenu je, ambao mnamlilia usiku na mchana, je hata wafanyia hicho? Bwana Yesu asifiwe. Hili andiko linawahusu watu wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Wengi wanamkatia Mungu tamaa, wanaona bwana mimi mbona kila siku naomba sipati, kila siku naomba mbona sioni kitu, kila siku naomba mbona sioni jambo, bwana mimi naacha. Wengine haki zenu mnaweza mkazipata, lakini adui anazizuia tu. Nimewakumbusha, tuna maombi hapa tunaombaga, tunasema tunafungua anga, tunafungua anga, wale wote wanaozuia majibu yetu wakapate kuachia. Tunaombaga ya maombi hapa. Sikiliza nikwambie, kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Danieli, Danieli alifunga, malaika aliposhuka na jibu lake pia akamwambia Danieli, sikia, toka siku ya kwanza, toka siku ya, yani siku ile ile uliposema tu, uliposema amina, ulipotosema amina, Mungu alikwisha kukujibu. Mungu alifanya? Alikwisha kukujibu. Malaika anamwambiaje? Hapa katikati kulikuwa na mkuu wa anga aliyenizuia. Aliyefanyaje? Aliyenizuia. Kuna watu wengine Mungu kashajibu, kashatoa jibu ya kwamba bwana sikia, wewe unaomba kazi, unaomba hiki, unaomba ndoa, unaomba sijui mtoto abadilike, unaomba sijui hiki, unaomba kile. Mungu kashajibu. Shetani tu anasimama katika ulimwengu wa roho, anasema anasimama pale. Sasa inafika tu unapiga pawa baba, kwa jina la Yesu, nabomoa, navunja na haribu. Alafu muda unafika, bwana mimi mbona simuelewi, naona kama Mungu anijibu. Unaacha. Unapoacha unampa nafasi nani? Shetani. Anabeba. Mimi ndo maana nawaambiaga watu, ninawaambiaga watu wengi sana, mchawi ama waganga, shetani hana kitu chochote, hana chochote. Anapata wapi vitu vyake? Anapata wapi faranga anazowapatia watu wanaojiunga kwenye mafrimason? Anawapatia wapi watu faranga? Unajua anazipata wapi? Anazipata kwa watu waliokuwepo ndani ya kanisa. Mungu ni, ndugu zangu, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni baba. Unaposema baba, nina shida ya kitu fulani, yeye mwenyewe akasema kwenye neno, hivi ni nani kati yetu sisi mtoto wake akimfuata akamwambia baba naomba mkate, afu ukampa jiwe, unataka mkate? Mkate, ukaenda ukachukua jiwe nje hapo umeshika ili hapa mkate wapi? Utaweza kufanya hicho kitu? Haiwezekani. Sasa Yesu akasema kama baba yenu nyinyi mlio waovu mnaweza mkafanya, baba yenu je? Una Mungu nakuomba unisaidie nipate, baba naomba unisaidie, nisaidie baba, angalia nyumba yangu naokaa kuna kodi hapa, kodi baba, sina faranga. Mungu anasema mwanangu usijali. Anaachilia mamilioni, anaona kabisa wewe kodi yako labda ni sijui niseme kiasi gani Kikongo, kiasi fulani. Mungu anasemaje sasa nakupatia na faranga ya juu, uongeze, uweke kochi, ukapate kuweka matelevision, ukapate kuweza kununua hiki na ufanye vitu vingine. Sasa wewe umeomba, umeomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ukaona ukamkatia Mungu tamaa. Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Danieli, kumbe maombi yako yalikuwepo pale juu. Adui tu kasemaje, huyu hatumpi. Malaika wako anapambana, anahangaika, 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 anakusubiria tu uombe, uombe, umtie nguvu, mpe mamlaka, mpe uwezo, abomoe, avunje, atoke, ili mradi aweze kukufikia. Umeomba wiki la kwanza, wiki la pili, kama ndio baba unamwambia baba, Mungu mbadilishe mume wangu, badilisha mume wangu baba, acha pombe baba. Wiki la kwanza, wiki la pili hamna kitu. Pote lea pote, unaanza kubadilisha maombi. Baba uliye mbinguni, Mungu ninaomba, angalia na shamba langu liko kule. Hiyo ishapita hiyo tayari. Ukilisahau hilo jibu lako, adui analibeba, analichukua, anaondoka nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anatuambia tusikate tamaa. Yaani ni rahisi sana kukata tamaa, lakini Yesu anatufundisha na anazidi kutuelekeza tuzidi kuomba, tuzidi kupambana, tuzidi kutafuta kile kitu ambacho tunakiombea. Haleluya! Sikiliza sasa. Katika Biblia kuna yule mtu anaitwa Samsoni. Anaitwa nani? Samsoni. Samsoni watu wengi wanachukulia kawaida, lakini mimi nakwambia siri ambayo watu wengi hawajui. Samsoni alimkatia Mungu tamaa. Samsoni alimaje? Samsoni alimkatia Mungu tamaa. Kivipi? Sababu iliyosababisha mpaka Samsoni anaenda kutobolewa macho, anaenda kutolewa macho na kila kitu. Unajua kilichotokea nini? Samsoni alioa mke. Yaani Mungu asaidie, samahani kama nacheka. Mungu nisamehe kwamba nacheka bana. Samsoni alioa mke. Alipooa mke akakasirika, akamwacha mke wake kwa muda. Aliporudi alidhani ya kwamba anaenda kumkuta mke wake yuko vile vile. Akaenda pale akamkuta mke wake kaolewa na mwanaume mwingine. Unasemaje? Unasemaje wewe? Sio mchezo. Sasa Samsoni alipoona hicho kitu alikasirika. Samsoni alipokasirika akasema ngoja niwaonyeshe nyinyi wajinga. Alichokifanya, akaenda akachukua mbweha, tunasema vile vimbwa. Ni mbweha, ni vimbwa, ni vidogo vidogo vinavyokuwepo polini huko. Akavikamata, akavikamata, akavikamata 300. 300 ni ngapi? Yaani ni 300. 300 ni hiyo hiyo tu, sasa si ngapi hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Akawakamata, yaani nyie Mungu ajabu. Hebu fikiria aliwakamataje wote hao? Aliwakamataje? Hivi nyie mchezo mbwa 10, 10, hizi mbwa tu 10, 10 hapa zikiwepo 10 hapa ndogo. Akazikamata hizo twa ngapi hizo? Hizo akazikamata 300. Hivyo hivyo akazikamata hizo. Alipozikamata, bwana nyie sio mchezo. Alipozikamata yule jamaa akachukua mikia yao, akachukua majani, akafunga majani kwenye mikia, akachukua moto chap, anawasha. Pia mkia huko si unaungua. Wewe mjomba anazidi kufanya. Sasa alichokifanya, akaenda kwenye mashamba ya wale Wafilisti, akawasha mikia yao wote wale. Sasa kadri wanavyozidi kukimbia, majani yamekauka na nini, walikuwa wamelima ngano. Ngano mnasemaje? Flour. Ngano mnasemaje? Hii ya kutengeneza chapati, hii ya kutengeneza maandazi, hiyo hiyo ngano. Sasa akachukua wale mbweha akawapitisha kwenye mashamba yao yote. Wafilisti wanainuka hivi, hapa mpaka vile kule moto, yani moto moto. Wanakuja kuuliza nani huyu? Samsoni. Sasa wale Wafilisti walichokifanya ni hichi? Wakaenda kuchukua yule mwanamke wake yule, wakamchukua na baba yake, wakawaua. Wakawaua. Samsoni akasema msinichanganye tena, msinikoroge. Yaani mimi nilifanya vile kama sehemu tu ya kusema nimekasirika. Mmeenda kumuua Sheri, mmeenda kuua baby. Unasemaje wewe? Samsoni akawaka. Samsoni akamkatia tamaa Mungu. Biblia ndio inaanza kutuambia Samsoni ndio akaanza kuingia kwa makahaba. Samsoni akaanza kufanya uchafu baada ya kile tukio kutokea. Samsoni akatoka kwenye uwepo, akamkatia Mungu. Mimi nasema alimkatia Mungu tamaa. Kwani alishindwa kumuomba Mungu akambariki na mke mwingine? Watu. Akamkatia Mungu tamaa. Alipomkatia Mungu tamaa, kilichoenda kumkuta ni kitu gani? Macho akatoa, wakamfanya mtumwa. Mabaya, ndugu zangu, mabaya yanawafuataga watu wengi wanaomkatia Mungu tamaa. Mabaya yanawafuata watu wanaomkatia Mungu tamaa. Sikiliza nikwambie. Kuna mtu aliomba ili ndugu yake asiweze kufa. Akaomba alipokuwepo pale hospitali, akaomba, baba naomba mlinde asife, baba mlinde mamangu, mlinde babangu, baba mimi nitafanyaje, nitasomaje, nitafanyaje? Pia maombi Mungu hajasikia, mtu kafa. Kuna mtu mwingine alikuwa na kazi yake, alikuwa na biashara, anauza vitu.
Mungu ninakuomba Baba, nakuomba Baba, naomba. Anafunga, anafanya jeni, anatoa masadaka. Mungu naomba nisaidie kazi yangu, Mungu saidia duka langu, Baba saidia vitu vyangu. Kazi anafukuzwa, duka linakufa, biashara inaondoka. Unafikiri mtu ambaye anakuwa katika hiyo hali ni rahisi kusimama? Kuna wengine wengi tu kapiga magoti, Baba ninakuomba, angalia mume wangu anatoka nje ya ndoa. Baba angalia mume wangu, Baba angalia mume wangu, Baba ana mke watatu sasa. Mungu angalia. Wapi? Mwanaume ndo kwanza anazidi kuongeza wanawake wengine, anazidi kuwa na wanawake wengine huko, anazidi kuwa na, yani unaona piga power, lakini mwanaume ndo kwanza, yani ndo moto, yani ndo kama vile umeenda kuchukua kuni ndo umeziweka kwenye moto, yani moto unaunguza yani. Sikiliza niwaambie, hivi vitu ni vigumu. Vitu hivi ni nini? Ni vigumu. Ni vigumu sana. Mtu amepitia hali kama hiyo ni vigumu sana. Lakini mimi nataka niwaambie ndugu zangu, usikubali shida, usikubali changamoto yoyote. Yaani usikubali hata kwa kuto kupewa jibu na Mungu ikapate kukutoa katika uwepo wa Mungu. Usikubaliane nayo. Na sikia nikwambie, nimewaambia kuna wakati utafika, kuna jambo linaweza likakukuta ukapiga pawa, ukaomba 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 ukaomba, isije ikakusababisha ikawa chanzo cha kukufanya ukamwacha Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini ninasema hivyo? Usije ukamwacha Mungu. Mungu atabaki kuwa Mungu. Mungu atabaki kuwa nani? Mungu atabaki kuwa Mungu. Amekujibu, hajakujibu, umepokea jibu lako, umepokea jibu lako. Mungu atabaki kuwa nani? Mungu. Kuna wengine ndo wanatafutaga sababu kwa vitu hivyo. Baba angalia, baba mimi sina chakula. Ukiangalia kweli huna chakula, umeomba hamna chochote, umeomba hamna chochote. Ukiangalia wewe ni mama na watoto uko naye pale, uelewe unafanyaje. Unakuja kushangaa bwana mmoja anakuja kukwambia, sasa sikiliza nikwambie bwana, mimi nimekupenda muda mrefu, twende bwana, nitakupa hata nanilii faranga kadhaa ukapate kwenda nazo nyumbani pale, twende bwana, mimi nimekupenda. Ukiangalia ukipima nyumbani kule, ukiangalia watoto njaa, alafu bwana akajileta. Ah, bwana hizo mchezo. Sasa sikia, unasema ngoja niingie pale kidogo, afu nikishapata sio chakula watoto sio watakula, si ndio? Kuna wengine wapo wengi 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 wengi. Unakuta mtu anauza vitu pale, watu hawaji yani mtu anauzisha vitu, watu hawaji kuuza. Anakaa anaomba, baba naangalia, baba angalia. Usiku anaamka usiku, baba ninakuja mbele zako Mungu wangu, angalia kazi yangu baba, sina chochote baba, nina madeni, nina madeni Mungu, fanya baba kwa uwezo wako. Kimya, hakuna chochote. Unakuta ndo mtu anapata kama tiketi ya kusema sasa kama hapa Mungu afanya hapa, hebu ngoja niende kwa mganga. Mbona nasikia wenzangu akienda kule wanauzisha wanapata vitu vizuri. Mwisho wa siku mtu anaenda kuuza nguvu za giza, anaweka kwenye kazi yake. Wapo wengi. Mwingine anasema umri wangu umeenda, angalia sasa nani atanioa mimi? Nani atanichukua mimi? Umepiga maombi pale, baba na kuangalia, baba angalia mtoto wako, inakuja mbele zako, unalia. Umemkatia Mungu tamaa, unashangaa anakuja mume wa mtu. Sikia nikwambie, wewe uko peke yako kivyako, wewe vipi? Mimi nitakutunza na kupangia nyumba na kutolea faranga ya nyumba ukae, mimi nitakuwa nakuja siku nyingine nitakuwa na nani. Sintanie. Una mume alafu umepata kitu kama hicho yani. Umeomba, umepiga pale baba kwa jina la Yesu. Alafu unashangaa mume wa mtu ndio kwa jina la Yesu, mume wa mtu kaja. Haya. Dan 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 dan. Picha hilo dan dan dan. Watu wanamkatia Mungu tamaa kabisa. Wanaona Bwana, ngoja mimi nifanye mambo yangu. Ngoja mimi nifanye mambo yangu. Na watu wengi wanaofanya hivyo wanajiambiaje, unajua ndani? Nitatubu.
Ngoja kwanza nifanye fanye hiki, baadaye nitatubu, nitarekebisha tu, nitatubu dhambi zangu, nitabadilisha maisha yangu, unapangia ya baadaye. Ndugu zangu, kuzimu imejaa na watu wengi wengi kweli waliosema kesho nitabadilika, kesho nitatubu. Kuzimu, kuzimu, kuzimu. I say, wapo watu mamilioni mamilioni kwa mabilioni kwa mazilioni wako kule, wanaungua moto. Akilini mwako, akili zao akasemaje? Kuna wakati ukifika nitabadilika, nitaamua kubadilika. Wewe leo hii Mungu ametupa hii neema, tuko hai. Tukiichezea hii neema hii ambayo Mungu katubariki nayo, katumiminia hapa, siku ile nawaambia ndugu zangu, nawaambia katika Yesu Kristo, kuzimu kuna watu wengi wana hiyo kauli, nitabadilika baadaye, baadaye, nitaenda mwakani, nitakapokuwa mzee, nitakapokuwa tatee, nitakapokuwa nini. Yani amejipangia mbele, yani atende dhambi sasa alafu baadaye ndo yani kuzimu amejaa watu wengi mno, wengi wengi mno wako kule katika hiyo hiyo. Yaani nawaambia, kama unajua kabisa, yani kama unajijua unatenda dhambi kwa sababu uliona kwamba Mungu hakujibu, ukaona kwamba majibu yako hayaendi, ukaona ngoja mimi niende nikatende dhambi, nakwambia hivi, tubu, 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 tubu katika Yesu Kristo, ili upatane na Yesu kabla hujachelewa. Yani kama ulimkatia Mungu tamaa. Dada mmoja alinipigia simu akaniambiaje? Bwana mtumishi wa Mungu, samahani nikwambie kitu. Kuna mpendwa mmoja hivi amenitafuta, anataka nimsaidie kitu. Tatizo ni nini? Yani mimi hata sielewi yani. Yani ananilazimisha, nimsaidie, nimtoe kwenye ile nyumba. Mke wa mtu, mke wa mtu anamlazimisha mtoe kwenye nyumba yake ili aende kwa mwanaume mwingine. Yani moto, yani nyumbani kwake pale ni moto, moto, yani moto unawaka, ni nyumba ile pale, nyumba huyo mwanamke ni moto. Sasa anamwomba rafiki yake amtoe kwenye ile nyumba ili aende akaishi na mwanaume mwingine. Na huyo ndugu anayetaka kwenda kuishi na ni mpendwa aliyeokoka, anafunika kitambaa, sketi ndefu mpaka chini, yani super. Kwanza mimi niliposema, yani mimi kwanza nikapiga mtu hivi, huyu mimi naye mjua mimi. Unajua saa nyingine kuna taarifa unapokea mpaka unabidi ujiulize mara mbili mbili. Wewe bwana, hivi unamuongelea ni huyu ninayemjua mimi au ni mtu mwingine? Basi sielewi hapa. Ndio huyo. Huyo huyo huyo. Yaani ukimwangalia, niwape mfano. Mungu aepushe kwa jina la Yesu Kristo, si ndio? Yule ambaye ukimwangalia hapa kanisani ni mwana maombi, mtu ambaye amesimama katika njia hivi, alafu unakuja kusikia eti anataka aondoke kwa mume wake aende akakae kwenye nyumba ya mwanaume mwingine. Hivi inakuingia akilini? Ngumu. Yaani mimi nimesikia hivi kwanza, wewe baba, si umechanganya namba, umechanganya labda ulikuwa unapokea. Kwani mimi simjui yule ndugu mpaka mimi nichanganye namba? Wewe mtumishi, wewe mbona unanichanganya? Si mimi nayeongea naye kila siku hapa namba yake, au nataka mpaka nikutumie uone kwamba anayenipigia ni yeye ndio nikwambie kwamba anataka hicho kitu. Nikasema leo ndio amefikia hatua hiyo. Ndugu yangu, haijalishi ugumu wa namna gani utakaoweza kukupata kwa eneo lipi. Ndugu yangu, yani nakwambia hivi, shida yako, changamoto yako, magumu yako, tatizo lako lisikufanye ukamwacha Mungu. Narudia hichi kitu, Mungu atabaki kuwa nani? Mungu atabaki kuwa Mungu. Yani amekujibu, hajakujibu, yani Mungu atabaki kuwa Mungu, atasimama na neno lake. Sio siku ile unasimama mbele zake, baba, mbona mwanaume yule alikuwa ananipiga ngumi baba, nilikuwa nakuomba baba, ndio maana mimi nikaenda kukaa na mwanaume yule kule. Unafikiri Mungu atakuelewa? Mungu atakuelewa? Baba, nilikuwa sina chakula ndani, nikaamua nitoke niende nikauze mwili wangu ili nilishe chakula familia yangu. Unafikiri Mungu atakuelewa? Atakusikia kabisa? Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje mtoto? Baba, mimi niko hapa. Unajua yule mwanaume, unakumbuka maombi nilikuwa naomba? Baba, nilikuwa ninaomba kweli. Alikuwa ananipiga ngumi, alikuwa ananifanya hivi, ndio maana nikamwacha nikaenda kukaa na yule mwanaume. Kabisa. Yaani hivi unadhani utadiriki hata kuongea hicho kitu mbele za Mungu? Hey. Nakwambia Kuna wengi leo hii, wengi wanajiona wako salama. Yaani wengi wakijipima, wakijiangalia, wana sketi ndefu, wana suruali nzuri, wanaume suti nzuri, anakuja kanisani, anaabudu, ananyosha mikono. Yaani ukimwangalia, yani anajiona yuko safi. Lakini kiukweli kuna vitu vingi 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 vinaweza kuwa vinamrudisha yule mtu, zikapata kumrudisha nyuma. Ndio maana tunafundishana, tunaelekezana. Ndugu zangu, mimi niliwaambia toka nimefika hapa, mimi ningekuwa nimekuja kutafuta faranga hapa, ndugu zangu, kwa uelewa niliokuwa nao juu ya hii Biblia hii. Kama ningekuja kutafuta faranga, ndugu zangu, nyinyi nawaambia hapa nawaambia hivi, hivi vitu vyote vingejaa hapa, tusingetosha hapa. Kwa uelewa niliokuwa nao wa hili neno la Mungu hili. Wewe tena ni shetani tena ndo atazidi kuleta watu na kuja hapa. Sikia nikwambie mama, Bwana ananionyesha ya kwamba pale kwenye eneo lako la chumba, umeona pale mkono wako kushoto pale, ninakwambia mama yangu, nenda kachukue maji kwanza, kachukue maji, nenda kamwage kwenye pembe pale, kamwage kwenye pembe, alafu njoo utaniambia. Mimi nakwambia, mimi nawatengeneza tu picha, sinaongea kiutumishi. Umekuja pale, utashangaa ukilala. Mimi naongea, yani Tanzania tunaita saikolojia, nyinyi mnasemaje huko sijui? Yani natumia tu saikolojia na kutengenezea picha ulione kwamba hichi kitu kama kipo, yani ni kitu fulani kikubwa hivi. Utaenda pale ukiota ndoto, hey, mtumishi, nimeota ndoto. Kumbe ni ndoto tu ya kawaida, lakini kwa sababu nimekusha kutengeneza kwa akili, ukija hapa ile ile ndoto ya kawaida wewe utakuja utaliona ni ndoto fulani hivi, yani kwamba ni maono fulani ya ajabu. Na mtumishi wewe, sasa sikia nikwambie, kuna maombi lazima, nakwambia haya maombi tunaenda kufanya. Nakwambia hivi, wapo watu niliokuwa naenda kuzunguka Tanzania. Nisikilize mama, nisikilize. Ninakwambia walitoa sadaka zao na Mungu akawa wewe. Nafikiri nashinda kufanya hivyo. Nadhani nashinda kufanya hivyo. Nina uwezo wote wa kufanya hivyo. Nikawaigizia mimi ndio hiyo tu, kana kwamba siwezi tu kuwaigizia watu. Ninaweza nikawatengeneza hapa ile kupiga piga makelele kelele hapa. Ninawaambia ya Bwana anakuja. Ninaweza hayo yote. Yanawezekana nikafanya tu. Lakini hata wafaidia nini mkafa mkaenda kuzimu? Eti unakufa afu uendi kwenda mbinguni, kisa tu mimi nakwambia hapa ukitoa sadaka ninapandisha sauti yangu. Sasa nadhani itawafaidia nini ndugu zangu? Ndio maana mimi najitahidi tusome neno. Muda utakapofika, tutakaposimama mbele za Yesu Kristo Nazareti, tutakaposimama mbele yake ili tuweze kutoa hesabu, Bwana asione doa, yani asione kitu chochote, akituangalia aseme mwanangu hongera, anyoshe mikono yake aseme mwanangu njoo, hongera sana kwa kazi yako duniani, atukumbatie. Hicho mimi ndo ninachokitaka, wote tutoke twende mbinguni. Ndio maana nawafundisha hivi. Sasa kuna wengine wamekaa kuna wengine washazoea zile amsha amsha zile. Zile amsha amsha zile. Ninakwambia watu wanataka mpaka waamke. Nakwambia adui yako tunamponda ponda. Haya, nyanyua mguu juu. Haya, ninapiga chini. Kanisa letu nyanyua mguu juu, piga chini. Watu wanapenda hayo. Wanapenda hapo ndo wanaona nguvu ya Mungu ipo hapo. Unatoka pale mguu wote unauma, unasema leo nimemkanyaga shetani, leo nimemkanyaga kweli kweli. Kumbe wapi, umekanyagwa mwenyewe. Unasema umemkanyaga shetani, kwa shetani kakukanyaga tu hapo. Tena tukasoma kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 27. Yaani Bwana Mungu atusaidie sana. Watu wengi wanatamani tu kusikia yale maneno makali makali, watu wanaunguruma unguruma. Sikatai. Kuna watu wengine Mungu kawatengenezea hicho kitu. Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 mpaka 5. Kuna watu Mungu kawatengenezea hivyo, yani ndo mahubiri yao hivyo. Akihubiri lazima yani ile wapande moto, mtu anahubiri mpaka hii mishipa ya damu, mnasemaje? Mishipa ya damu hii inayopitisha damu. Mishipa tu hivyo hivyo. Ye, mtu anataka ubiri mpaka mishipa inatoka, ni mishipa inatoka hivi, mishipa inaonekana hivi. Anatembea na nini? Anatembea na taulo. Yaani anatembea na taulo jasho, yani bien jasho ile. Nakwambia anajifuta kwanza. Yaani kwanza anafuta mpaka shingo, yani ukiangalia nguo yote imeloa jasho yani.
Sasa Mungu asaidie watu wake kwa kweli. Hata nikifikiriaga saa nyingine nasemaga Mungu utusaidie, utusaidie tu watoto wako, turehemu tu. Amen. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema, kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha. Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo ya hatia. Wakasema basi haya yatupasa nini sisi? Yaangalieni haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Kujinyonga huko ni kufanya kujinyonga tu. Kujinyonga tu, si ndio? Yuda alimkatia Mungu tamaa. Yuda aliona kwa hii dhambi niliyoifanya Mungu hatanielewa. Kwa hii dhambi niliyoitenda Mungu hatanielewa. Yaani hili kosa nililolifanya hivi, bora tu niendelee na dhambi zangu, bora tu niendelee na uovu wangu. Na hili jambo linawakumba watu wengi waliokuwepo ndani ya kanisa alafu wakaanguka katika dhambi. Leo unajiona upo katika Kristo Yesu, ndio? Yaani unajiona upo katika utakatifu kabisa. Siku unaanguka pap, Mungu aepushe kwa jina la Yesu Kristo, isiyo hivyo kwako. Lakini siku unajikuta unaanguka pap, ndo wakati ule unaanza kujiuliza mara mbili mbili, mimi, hey, Mungu atanichukuliaje? Hey, nimeshamsulubisha Yesu mara ya pili mimi. Hivi kweli itawezekana mimi kusamehe mimi? Hey, jamani inawezekanaje? Nakumbuka kuna mama mmoja, ni mtu mzima, mama mtu mzima, ananipigia simu, anasema, mtumishi wa Mungu, nimeanguka, nimezini mimi. Mama mwenye mume wake na watoto wakubwa, yani nimeanguka, sijui nafanyaje. Analia. Kama mama, Mungu amekupa neema. Kwanza upo unapumua, una uzima, upo mzima, umekufa kwani? Hapana, mzima. Umekufa? Hapana, mimi niko mzima. Kwa sababu uko mzima, Yesu anakupa neema nyingine tena ukapate kuweza kutubu. Mungu atanisamehe mimi kweli? Mimi mtenda dhambi, nimemsulubisha Yesu Kristo mara ya pili mimi. Nimemsulubisha Yesu mie. Dhambi ya uongo haioni kama ni dhambi ya kumsulubisha Yesu. Lakini dhambi ya uzinzi, dhambi ya uzinzi anaiona ni dhambi ya kumsulubisha. Yesu Kristo atusaidie watoto wake. Aise. Dhambi ya uongo, ya wizi, ya vitu vingine, umemsaliti Mungu kwenye mambo mengine ya kawaida, sio dhambi. Kwenye kanisa la Kristo Yesu mtu yani uzinzi ni dhambi ambayo ni kweli. Biblia inasema anayefanya uzinzi anafanya kosa kubwa katika mwili wake, ni kweli. Lakini yani ndugu zangu iko hivi, sikia niwaambie, ngoja niwaambie, shikeni hichi kitu. Yuda aliona amemuuza Yesu, akasema hey, hey. Yani Yuda anaangalia hivi, anaona Yesu anapigwa na Yuda akasema haiwezekani, Mungu hapa hawezi kunielewa. Yule aliyekuwa anaponya watu, anafanya hiki, anafanya mimi ndo nimemuuza mimi. Yuda akasemaje? Basi akachukua kamba akajifanya akajinyonga. Sikia, Petro na Yuda wote walifanya dhambi. Yesu Kristo akamwambiaje Petro? Akamwambiaje? Petro, kabla ya jogoo kuwika mara mbili utanikana mara ngapi? Maana yake ni kumsaliti. Wewe utanisaliti. Wakamfuata Petro, wewe mbona kutembea yako, mbona unavyoongea wewe kama unaongea na Yesu? Mimi mandugu, mimi eti mimi niwe wa Yesu? Mimi hapana, mimi hapana, hapana kabisa. Mara ya kwanza ikafika tu, wewe hata kutembea kwako unatembea kama yule yule Yesu. Mimi mandugu, hapana, hapana, mimi Kamkana mara ya pili. Mara ya tatu Petro anakuja kugundua analia. Petro alichoenda kukifanya ni nini? Alienda kufanya toba. Alienda kumwambia Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Yuda aliyefanya kosa sawa la kumuuza, la kumsaliti Yesu, ni kumsaliti kule kule. Petro alichokifanya alimsaliti Yesu kwa kusema kwamba huyu mimi simjui, simfahamu, simtambui. Huo si usaliti huo? Wakati alikuwa anatembea naye kabisa, anakula naye, ndo kiongozi mkuu, alafu anasema mimi simjui huyu, mimi simjui. Wala si usaliti huo? Yuda akaamua kujinyonga, Petro akaenda kufanya toba. Wote walifanya kosa hili moja.
Sasa wewe utakuwa nani? Utaenda kuwa Yuda ama utataka kwenda kwa Petro? Ukiwa Yuda ndo ile hali, nishafanya dhambi, bora tu niendelee. Nishatenda dhambi, bora tu niendelee tu. Ngoja mimi niendelee tu na mambo yangu. Maana hapa sasa bana nishakosea basi, unaendelea. Uwe Petro, uwe Petro ili Mungu aliye mbinguni akakurehemu na kukufutia dhambi zako. Kiukweli nawaambia ndugu zangu, wapo watu wanaofanya uchawi. Wengine wanakuja mpaka wengine wanaingia mpaka makanisani. Wanafanya uchawi, wanavaa nguo nzuri, wanajiweka vizuri, wanajiweka smart. Ukiwaangalia huko nje ni wazuri. Haleluya mpendwa, haleluya. Mtu ana wengine anasimama pale, ukiangalia anaimba pale, anaimba kabisa pale. Nyimbo yetu ile nyimbo, kuna nyimbo moja Tony aliimba nimeipenda, hapo ni kila nikitaka nirudisha itaki kuja. Mungu anisaidie. Nyimbo hapo anaimba pale, waliopewa neema likataa neema, waliopewa neema. Yupo umo umo ndani ya kanisa, waliopewa neema wamekataa neema, naye anacheza kabisa, anacheza kabisa. Unajua kuna saa nyingine, sikiliza niwaambie, unapoimba saa nyingine sikiliza na ujumbe katika kile unachokiimba. Kwa sababu watu wengine wanacheza, sikiliza hivyo hivyo. Unajua saa nyingine fikiria tu. Siku zote umekuwa ukicheza hapa, waliopewa neema wamekataa neema, si ndio? Tunapiga hapa na vidude vyetu kabisa, tunapiga na vidude. Waliopewa neema wamekataa neema, waliopewa neema. Ngoma zinapigwa bam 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 bam, zinapigwa hapa. Na sisi kwa akili yetu tunaona ni nyimbo tu, tunaluka luka, tuna dance dance hapa. Tumepewa neema ya kutubu alafu tunaleta mchezo. Yaani ujumbe tosha, yani ujumbe tosha. Saa nyingine nadhani yule mtu, yule mchawi, yule mganga, yule mzinzi atakaposikia hiyo nyimbo kwanza inabidi asimame kwanza, aisee, hii nyimbo hii. Waliopewa neema wamekataa neema, usi mimi huyu kabisa. Tena nipo ndani ya kanisa hapa. Kuna mwingine anasema kabisa, yani mimi nishaanguka. Yaani hapa mimi kusimama mimi Mungu hata nielewa, bora tu niendelee na mambo yangu tu. Nawaambia ndugu zangu, tuwe Petro, tusiwe Yuda. Tuwe Petro, tusiwe nani? Tusiwe Yuda. Tusimkatie Mungu tamaa pasipo kuangalia dhambi uliyoifanya, kosa ulilolifanya. Na mtu mmoja katika Biblia anaitwa Paulo. Anaitwa nani? Zamani alikuwa anaitwa Sauli. Alipokuwa Sauli alikuwa anakufuru, alikuwa anafanya mambo mabaya, anaua. Yaani akikuta watu kwenye kanisa kama hivi, akiingia kwenye kanisa hivi, mama we, wa mama mtaburuzishwa, mnakamatwa nywele zenu ndefu hizo, unavutwa nywele. Yaani unavutwa kwa kupitia nywele. Yaani unatoka hapa mpaka kule nje unavutwa kwa nywele. Ah, wewe sio mchezo. Unapigwa, unauliwa, unachinjwa, yani hivi hivi. Sauli wakati huo. Muda ulipofika, Mungu akamwambia yule ni mtumishi wangu. Mtumishi wangu. Ndugu zangu, ninawaambia, sisemi ya kwamba utakapomkubali Yesu ndio utasimama na Yesu Kristo hutatenda dhambi. Wengine wanadhani dhambi ni uzinzi tu. Wengine wanadhani dhambi ni kunywa pombe. Dhambi ni hata ukivaa nguo mbaya ni dhambi tu. Dhambi hata kama yani ukisema neno baya, ukasema uongo ni dhambi tu. Yani yule anayetukana, anayesema neno baya, na yule ambaye ni shoga, ambaye anauza mwili wake, mwanamke ambaye anatembea na mwanamke mwenzake kama anatembea na mwanaume, wote wale na muongo ni kitu hicho. Si kana kwamba eti yule mwanamke anayetembea na mwanamke mwenzake wanafanya tendo la ndoa mwanamke kwa mwanamke, na we muongo, mkifika mbele za Mungu, mkisimama, Mungu atasema ah, we kwa sababu umedanganya we, basi hebu ingia mbinguni, nimekuhurumia. We, Mungu hana hiyo. Mungu atabaki kuwa nani? Mungu atabaki kwa Mungu. Anaangalia neno lake, haangalii kidogo. Yaani Mungu anasimama kwenye ile nafasi aliyojiwekea. Tukapate kwenda kumalizia. Sasa kiukweli kabisa, kuna watu ambao wameambiwa, na hapa pia nimewaambia, mwende mkathibitishe juu ya mafundisho niliyokuwa nikiwafundisha. Wanawake kuvaa mavazi mabaya, hiyo ni mapantalo, iwe ni maheleni, iwe ni macheni, iwe si ni mapambo, unaweka mawigi, unavaa, unaweka malipstick, unapata kuweka makope bandia, unaweka makucha, unapaka marangi. Nikawaambia ndugu zangu, nenda ukapiga magoti ukasali, ukamuulize Bwana wako kama hivi vitu ni sawa ama si sawa. Nikawaambia kabisa ndugu zangu katika ile kanisa, ndugu zangu, nikawaambia wanaume wanaokata nywele pembeni huko wameacha vinywele vyao juu hapa, Nikawaambia wanaume kuvaa vinguo vinavyobana, visuruali vimekamata mwili. Mtu anavaa, jamani Mungu atusaidie. Mtu anavaa kisuruali kimemkamata hivi. Mimi nikawaambia jamani, chukueni hii nafasi, nendeni mkamuulize Bwana wa mabwana. Kuna watu wengine wamedharau. Kwa ajili gani? Usikute kuna mwingine alienda akapiga magoti, Bwana, hivi haya mtumishi anayofundisha kwamba mimi kama mwanaume nikipaka rangi zangu nywele nitaenda kuzini, hivi ni kweli? Akaomba mara hii, akafunga. Akategemea ni kwamba kwa sababu kaomba mara moja basi ndo imekuwa. Mwingine akaomba mara mbili akaacha, akamkatia Mungu tamaa. Akamkatia Mungu tamaa, anaendelea na dhambi yake. Kwa sababu hujapokea jibu kutoka kwa Mungu kwamba hizo pantalo hizo suruali ni dhambi. Hujaambiwa. Bwana hajakupa maono, hajakupatia pia. Sikiliza, narudia hivi, sikia. Mungu atabaki kuwa nani? Mungu. Kakupa maono, hajakupa maono, kakupatia ndoto, hajakupatia ndoto, amekujibu, hajakujibu, atabaki kwa nani? Mungu. Kwa mimi nawaambia katika Yesu Kristo, sisi wote hapa ni familia moja, sisi wote hapa ni ndugu wa baba mmoja. Lengo letu ni kwenda mbinguni. Kuna mmoja katika familia anaweza akajua kitu cha kuisaidia familia nzima na wewe usijue. Sasa kusema kwamba hapana, huyu hawezi kusaidia familia yetu ni kukataa tu wewe kuweza kufanikiwa. Niko hivi. Kuna familia moja, mtoto alipata kujifunza kazi ya kuweza kuwafanya baba yake na mama yake wakapate kuacha kazi zao ambazo wanazifanya. Yaani yeye anaifanya ile kazi, alafu faranga anazozipata kwa sababu zinakuwa ni nyingi, anawaambia baba yake na mama yake, njooni tufanye kazi pamoja. Kaka zake na wengine walikataa. Akasemaje, bwana huyu anasumbua tu, hawezekani, acheni hiyo kitu msifanye. Kaka yake na dada yake na wengine wakaondoka wakaenda sehemu nyingine kufanya kazi. Wanakuja kurudi, wanakuta kumbe kile ambacho alikuwa ni dada yule. Kumbe kile ambacho yule dada alichokuwa anaongea ni kweli. Mama aliacha kazi, baba kaacha kazi, wakaungana na mtoto, wote wakaanza kufanya kazi moja. Maana kwa nini nasema hivyo? Mungu usikute hata wafunulia ninyi kwenye maono kama alivyoniambia mimi. Usikute Mungu kaniwekea tu mimi hapa nione maono, nione njozi, nione ndoto. Si kana kwamba anashindwa kuwaonyesha, ana uwezo. Lakini Mungu amenichagua mimi nisimame hapa nikwambie, Bwana Mungu kasema hivi. Haya mawigi haya, hii habari za kusuka manywele haya, hizi habari za kuweka mahereni, habari za wanaume kuweza kufungua vifungo vinakaa hapa, kuvaa mavikwembe na mapicha picha ya ajabu, kuvaa vitu hivi, Mungu anasema si sawa. Kazi kwako. Ukisema ukubali usikilize, itakufaidia wewe. Faida tunapata sisi wote. Kataa, nenda unapokwenda, siku ifike unasimama mbele za Mungu, Mungu anamwambia, we unasemaje? Baba mimi sikujua, baba sikujua, baba sikujua, baba sikujua, nakwambia sikujua. Baba nisaidie nirudi. Nikirudi baba nabadilika. Oh, Mungu anamwambia we sikia. Ulipokuwa Kongo pale Bunia pale, nilimsababisha mtu atoke Tanzania aje mpaka Kongo aje akufundishe ya kwamba hivi vitu si sahihi, lakini wewe ulichokifanya ulikuja kweli kuniomba, tena uliomba mara mbili. Ulipoomba mara mbili, mimi nilikuwa nategemea uombe mara tatu, wewe ukaishia mara ya pili. Ndio maana sijakuonyesha. Lakini tayari ulishaambiwa ukweli. Uliambiwa kuambiwa, baba, baba mimi sikuamini, mimi sikuamini. Ah, ukuamini eh. Ya, sawa, pole. Nenda kule kwa baba yako. Ndio hapo sasa kilio kinaanza. Kuna watu wengi wamemkatia Mungu tamaa kwa sababu waliomba, Mungu akawadhihirishia, akawaonyesha kuhusiana na vile vitu kwamba ni dhambi, wakamkatia Mungu tamaa. Ndugu mmoja akawa anamwambiaje, bwana, ile kuangalia ile kabambi nini, mnahitaji ile football nini ile? Go! Mnahitaji ile. Nikawa naambia ndugu yangu, kuangalia match ni kuabudu miungu migeni. Nakwambia ukweli. Haumshangilii Mungu kama unavyomshangilia kwenye ule mchezo, hapo unasema unachokifanya kiko sawa. Nakwambia unaabudu miungu migeni. Sema haiwezekani, wewe mtumishi unafanya mambo ya ajabu. Nikamwambia sikia sasa, nikamwambia piga magoti omba, muulize Mungu wako. Mimi hata sigombani na wewe. Akaenda akapiga magoti akaomba, na Mungu akamwambia sikiliza sauti yake, ukifa unaenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamjibu kabisa, ukifa unaenda kuzimu, sikiliza sauti yake. Sasa ndugu zangu, Mungu hakatiwi tamaa. Kwa sababu Mungu hajakujibu katika kitu chako ulichokuwa unamuomba, Mungu hakatiwi tamaa. Kwa sababu Mungu alikuwa anakusaidia ama umekuwa ukimuomba, umekuwa ukimsihi sana Bwana akapata kukutetea, kukupigania, hajafanya kwenye kile kitu chako. Ndugu yangu, Mungu hakatiwi tamaa. Mungu atabaki kuwa Mungu, dada yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, binti yangu. Yaani Mungu aliye mbinguni atabaki kuwa Mungu. Saa nyingine ana sababu kwa nini hakujibu. Ana sababu kwa nini anaruhusu mauti inatokea. Ana sababu kwa nini anaruhusu unapoteza kazi. Ana sababu kwa nini anaruhusu mwanaume yule habadiliki. Ana sababu katika kila jambo. Kinachohitajika ni kuzidi kusukuma katika maombi, kuzidi kumtafuta Bwana. Bwana, hili jambo vipi? Bwana, hili jambo vipi? Bwana, hili jambo vipi? Na Mungu atakujibu. Haleluya. Haleluya. Tusimame.